Namtambulisha kwenu askofu mwenyeji aliyetuadhimishia misa, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Namtambulisha balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Angelo Accattino, askofu mkuu. Namtambulisha kwenu Askofu Charles Kasonde ambaye ni rais wa mshikamano wa mabaraza ya maaskofu ya Mashariki mwa Afrika kutoka Zambia, Solwezi. Namtambulisha kwenu rais wa baraza la maaskofu wa Malawi, Askofu Martin Mtumbuka. Namtambulisha kwenu mwakilishi wa rais wa baraza la maaskofu wa Zambia, Askofu Edwin Mulandu ambaye pia ni askofu wa jimbo la Mpika, Zambia. Namtambulisha kwenu Askofu Charles Mahuza, askofu wa visiwa vya Komoro. Namtambulisha katibu mkuu wa mashirikisho ya mabaraza ya maaskofu wa Afrika, Padri Raphael Simbine. Namtambulisha kwenu Padri Anthony Makunde, katibu mkuu wa mashirikisho ya mabaraza ya maaskofu Mashariki mwa Afrika, ambaye ni Mtanzania mwenzetu. Naomba nichukue nafasi hii pia kuwatambulisha maaskofu wakuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Baba, tunaomba salimie. Salimie. Nawatambulisha maaskofu wote wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Naomba niwatambulishe pia maabate na wakuu wote wa mashirika ya kiume na kike popote mlipo. Naomba niwatambulishe wakuu wa taasisi za Baraza la Maaskofu kuanzia seminari, vyuo vikuu, mahospitali zile zilizo za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania popote mlipo. Naomba kwa namna ya pekee niwatambulishe maaskofu wastaafu wakiongozwa na Baba Askofu Mkuu Josaphat Lebulu. Hawa ndio wale waliofanya kazi mwanzoni mwanzoni kabisa, kizazi cha pili cha maaskofu wazawa, na wamestaafu na wamekuja kumsindikiza mwenzao. Tuwapigie makofi tena. Naomba niwatambulishe wageni kutoka nchi mbalimbali waliofika kwenye mazishi haya. Tunao mapadri pamoja kwamba tuna mapadri kutoka sehemu mbalimbali nchini, si tujichukulie wote kama wa Dar es Salaam, lakini kuna mapadri kutoka nchi za nje. Dear brothers, priests from outside Tanzania, please will you wave your hands? Thank you for joining us for this funeral. From Kenya, Zambia, thank you. Naomba niwatambulishe waumini wote kutoka nchi jirani ya Zambia ambako wana ukoo kule na Mwadhama.
Wajukuu zake walitoka, alikuwa mjukuu wao huko. Asante. May we also recognize the presence of diplomats present here is the Ambassador of Italy, Ambassador Joseph Capola. Thank you very much. Many were also present yesterday. Thank you. Pamoja na kwamba maadhimisho makuu yalikuwa ya jana, lakini bado tuko na ninyi, tunashukuru kwa mshikamano mkubwa. Na kwa namna ya pekee tunapenda kumtambulisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu, asante sana Mheshimiwa. Naomba nimtambulishe pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu, asante sana. Naomba niwatambulishe wastaafu wafuatao. Makamu mstaafu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante. Asante, asante, asante. Naomba nimtambulishe kwenu Waziri Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba. Asante. Namtambulisha pia Waziri Mkuu mstaafu Peter Nzengo Mpinda. Huyu alisoma pia Kaengesa, baadaye ndio akaja kusoma na Baba Mwadhama huko. Asante. Naomba nimtambulishe kwenu Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Na kwa sababu mmewashangilia, asante. Naomba nimtambulishe Spika mstaafu Anna Makinda. Kuna wanafunzi wa YCS hapa waliokuwa wanafundishwa na Mwadhama akiwa askofu kabla hawajamaliza chuo kikuu. Simba Chawene, uwakilishe wenzako. Huyu alikuwa YCS mzuri sana Dar es Salaam huyu. Asante. Naomba kwa namna ya pekee tumtambue balozi wetu wa India aliyesaidiana sana na wale ambao walikuwa wanamuuguza Baba Mwadhama Pengo na aliyepewa maelekezo mbalimbali namna ya kufanikisha kumrejesha baba yetu nyumbani akiwa katika hali mahututi. Huyu balozi anaitwa Bishwadipi Dey. Tumpigie makofi huko aliko ayapate. Basi wengine nitawatambulisha kwa jumla. Mawaziri wote mliopo msimame, naomba tuwatambue, tunashukuru.